Kazi ya nyumba. Unajua kuscrub mafloor? Unajua kuosha choo saba? Unajua kuosha choo saba? Na unaosha hizo choo na unaitwa shagala ya haiwana kerb. Unajua kukula chakula mara moja kwa siku? Mimi sikubembelezi nikupeleke. I am not going to beg you ndio nikupeleke. No. Ai, hizo sina. Hiyo time ya kukubembeleza ati ndio nikudanganye, ndio nikupeleke Saudi, I don't have that time. Mimi hiyo time sina. Hata mimi sikubembelezwa. Ukitaka kwenda Saudi enda, ukitaka kukaa Kenya kaa. It is that simple. Hawa watu wengi wanaenda na mabembelezo ndio wanaendanga hapo na kizungu mingi. I was not informed I'm going to Saudi to work as a maid. I was told I'm going to work as a house to house cleaner. We wacha maujinga zako hapo. House to house cleaner what? Umeisikia house to house cleaner? Huku ni America. This is not the United States of America, my friend. So United States of America wako na domestic workers, wameclassify nanny, wameclassify housekeeper, wameclassify laundry lady, wameclassify hizo mambo zote. Kwa Warabu hakuna hiyo English mingi, wacha kizungu mingi ya kukusaidia ya kukufanya bavu zako zichoke. Kama unaambiwa unaenda house to house ni maid. Everything is not as a maid. Caregiver maid. Home teacher maid. Home driver maid. Kila kitu it is the end result equals to maid. Achaka kushinda hapo ukiongea me am a home driver, you are a home driver maid. Acha kushinda hapo ukituongezea kizungu mingi hapo, kizungu yenye inafanya mshinde kwa mitandao mkisema, "Oh, niliambiwa naenda kama home driver." You are a domestic home driver. Meaning unaamuka, unaosha nyumba, unaosha choo, unapeleka watoto shule na gari. Title tu ndio house driver. Hata kushinda hapo na mambo mingi. Oh, me am working as a home driver. You are a homemade driver. Takushinda hapo na kizungu ya kuhostia watu mambo mingi. He? Oh, mimi am a caregiver. You are taking care of an old woman. You are a maid. Hata kushinda hapo ukishinda hapo oh, sina decorum. Nakwambia tu ukweli, take it or leave it, go home with it and rub the floor with my face. Clean the face, clean the floors with my face. Oh, naenda kama caregiver. As long as you are going anywhere near a home, wewe ni domestic worker. Na wacha kushinda ukitu stress hii mitandaoni. I'm a home caregiver. What is it? What is that? Hiyo ni nini unashinda ukituletea hapo? Hmm? Wewe ni mtu anaangalia mgonjwa kwa nyumba. Wewe ni msichana wa kazi wa kuangalia mama mgonjwa. Wewe ni msichana wa kazi wa kuangalia baba mgonjwa. Wewe ni msichana wa kazi wa kufunza watoto wa Waarabu. Wacha kushinda ukitu stress hapa na English mingi. Ndio unaenda kwa mitandao unaambiwa, you know, I was told, you know, my agent, she lied to me and my agent told me I'm coming as a tutor. We wacha mambo mingi. Ulikuja kusomesha watoto wa Waarabu, hakuna mambo kama hiyo. Walimu wako shule, caregivers wako hospitali. Kama wewe uko nyumbani, uko house, you are doing domestic work. Shinda hapo hey, hu, hey, wewe. Mimi sitajiuma bafu sababu ya kushinda nikidanganya watu hii mitandao. Tuambiane tu ukweli. Kama unaenda kuangalia mama mzee, unaenda kazi ya nyumba kuangalia mama mzee. Unaenda kazi ya nyumba kuangalia watoto wamesaliwa. Wewe ni nani stroke maid? Bas, hiyo tumeelewana. Kizungu hii mingi ni ya nini? Why we are talking too much grammar? Eh? Shinda hapa kwa mitandao mkisema, "Oh, tulidanganywa na nani?" Mimi mkiaisikia mtu nilimdanganya, mkuja mniambie. Ati nilimdanganya na mpeleka kazi ya cleaner. House to house cleaner. Mimi sina hiyo language. Hiyo language haiko kwangu. Hii mdomo yangu itokagi kizungu. Mdomo yangu ni local language. Hata Waarabu wanaongea Kiarabu na tunawaelewa. Hey, ati oh, unaenda house to house cleaner we urathi wira wa nyumba from one house to the other, maid in was one from one house una maid huku, una maid huku, una maid huku. Hiyo ni maid from one house to the other. Wakakosa lugha mzuri ya kusema, wakasema house to house cleaner. Take it or leave it. That is who you are. Oh, Lilian, kuwa mpole. Me, I'm just telling you the truth. Mimi ukuji nikudanganye. Uh-uh. We are not doing that here. Here we are not doing that.
Mkitaka mtu wa kuongea kizungu mingi, tafadhali you Google agencies in Karen, agencies in Westlands, agencies in Yaya Center. Hao wako na kizungu mingi. Mwisho mwisho unaona ni plastic anauza na anaongea venye anauza vitu za pesa, kumbe ni plastic, lakini anawapea magrama. Hey, hey. Mimi nataka nikuwe huyo, nishindake nikibrand kitu na ni uongo tu na natumia tu plastic. Unasikia wameita kizungu mingi na ni plastic, mtu anauzanga maplastic, maplastic ile tulikuwa tunasema mali mali. Unaona mtu anauzanga mali mali online, lakini anakwambia, "You know, I have an exquisite shop, I have an exquisite shop online." Wewe unauzanga mali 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 maplastiki, that is what you are selling. Tiga gũtinda ũgĩtũgia, oh, exquisite what? Mimi nimemaliza. Next time you want to go to work as a waitress, as a housekeeper in a hotel, as a laundry attendant, as a receptionist, as a hotelier, I mean it, lazima ukuwe na $1000. Na usiniulize how much is $1000 in Kenyan money. Sasa kama hujui dola ni pesa ngapi, wewe unaenda wapi? Where are you going? Hey God, why am I suffering in Africa? Jesus, I should be in America, in Miami Beach. But it is well. Ati how much is a dollar? My sister, you can't even Google $1. $1. $1 is not 100K. No. $1 is equal to 123 shillings. Meaning if I want $1,000, I want 123 Kenya shillings. Excluding medical, excluding registration, excluding PCR. Meaning unafaa kuwa tu na 150,000. Wacha tu nikwambie with your normal language yenye unaweza elewa. Kuja na 150 na uache kunisumbua. Bas. Tusishinde tukisumbuana. Sasa hata siwezi kuwa na face ina grow. Niko na mapimples na uso imeharibika juu I want to grow. Mnakuja mnaharibu mood. Skin yangu ilikuwa tu iko hapo imerelax, mumeikasirisha. Nitawahi tajirika lini kama mnanifanya hivi? Nitawahi tajirika lini hii Kenya? How will I be rich? Anyway, wacha niwaambie, $1000 is equals to 120,000 Kenya shillings. Kuna wanawake tisa waliniona hii TikTok, wanawake tisa wakakuja last week wakafanya interview, wakachukuliwa housekeepers, laundry attendant, receptionist na waitresses. Wakatengeneza ka group, wakafikiria sitakalipua, mimi nalipua hiyo group na mdomo. Wakakuja wakaniambia na kizungu mingi, "You know, we were thinking." Kwanza wacha nikunywe maji. Ati, "You know, we were thinking." We wacha kufikiria mambo mingi. Ati walikuwa wanafikiria watalipiwa, wafike huko watanilipa. Jerry, Jerry na Caro, let me ask you one question. Mimi Lilian, with all due respect, the 10 of you, niende Qatar Airways nitoe 750,000 Kenya shillings, mugunda maguta maguta, broti maguta maguta, yani mita moja 1 million. The 10 of you niwatolee milioni 1 kwa banki yangu. Hiyo milioni nilipe Mwarabu visa, niende Qatar Airways niwachukulie ticket, nikuja niwapatie Jerry na Caro na Kamau, niwapatie muende Qatar, muende mukafanye kazi kwa hoteli na milioni yangu iko kwa mifuko yenyu, muende mufike Qatar, mufanywe medical, mutolewe pay card, muende medical, mupewe ID, halafu mshahara yenyu ni 50,000. Munipigie simu muniambie, unaona hapo ulikuwa umetoa hiyo milioni, enda utoe milioni ingine ujirudishie hiyo milioni yenye tulitumia. Sisi tutakulipa tukiweza kumaliza madeni zile tuliacha Kenya. Are you logically mad?
Or you are logically and stupid, or you are logically what? What is wrong with you? Halafu Lilian, tulikuwa na madeni mingi Kenya, tukimaliza kulipa madeni tutakulipa. Na mimi milioni yenyu yangu iko kwenyu. We my sister, wacha nikwambie kitu moja. Saa hizi ningekuwa na milioni imekaa pahali idle. Kuna nywele napitakaga, nywele inauzagwa na mwanamke mwingine hapa online. Hiyo nywele inauzagwa 50K. Nimeishi kutamani hiyo nywele na sijawahi afford. Halafu kuna hizi vitu natuchoro huku kama tattoo. Sinachoragwa na 4K. Nimeishi kutamani kuchorwa, sijawahi afford. Sasa instead ya nichukue 1 million niwalipie, si nichukue hiyo pesa niende ninunue hiyo nywele, nichorwe tattoo, halafu nimeze dawa nikuwe mrembo, niwe nakuja TikTok naongea na watu kizungu ni kama nimevaa hiyo nywele na bros, alafu nashinda nikiduet. Hi my good people, how are you? How are you doing? This is your girl Lilian. I'm here to tell you the good news of you see this hair? This hair is only 50K. This hair is only 50,000 cash shillings. Alafu ukitaka kutengenezwa eyebrows, wengi ndio hawana pesa. Katika Wakenya 10 ni mmoja ako na pesa, hao wengine wote hawana. Hata wakiambiwa wajaribu kutafuta na miezi 6 hawatapata. Na wewe uko na kazi za Europe, unapeana bure, unapelekana bure Europe juu unaishi Europe. Mbona uitii watu kazi? Mi hata niko jobless, ama jobless Kenyan. Mi nitakuwa wa kwanza ukinileta Europe bure. Si mnashindanga mkisema, oh, mbona watu wasiende Canada? Tuko na watu wengi wanataka kwenda Canada na US. Tuite uone tutakuja. Call us. Tuko na mapassport na hata tuko tayari. We are ready for you. We are ready for you. Na hiyo kizungu yako mingi yenye hatuelewi. Tutajaribu kutafuta mwa Kenya tukuelewe. Madam. Ho, mnapelekanga watu, tunapelekanga tukiwa na nani? Mimi mtu anikuja vizuri. Ukitaka kukaribia mimi, karibia mimi na ukweli. Wacha kunikaribia na mauongo, nitakublast. Mimi sitaki kujua, oh, Lilian, what did I say? I said the truth. I said the truth. Sisi tulipelekwa Saudi, hatuko na pesa ya kwenda Qatar, tukatafuta pesa tukaenda Qatar. Wewe ni nani tukubebeleze? Watoto wa Weetabix. Tulisema watoto wa Weetabix mkuje polepole. You are a Weetabix, Weetabix na Pre-Unit group. Sisi wazee wa 80s hatuna hiyo maneno. We are already old. We are done. We are done being begged to sleep. Ah, somebody said it depends with the people coming to you. Exactly. Now I know the problem. Oh, I'm dealing with many people who are in their 20s, in their 18, 19, 20. Those people were born when I was in Saudi. Oh, then now listen to me, young girls and young boys. The person talking to you right now is an old woman. She birthed you. Close to your mother's age. No wonder you are not supposed to be watching my content at during the day. You should watch me at night. Kama umejificha. Kama the bold and the beautiful. You should be watching me when you are sleeping. Don't watch me during the day. Mimi ni kama wale watu walikuwa wana watch the bold and the beautiful kwa shimo ya funguo. Don't watch me now. I'm old. Oh. I might say something that will hurt your ego. Watoto wa kindergarten. Oh my God. Ni nyinyi mko hapa? Poleni sana. Sisi watu wa Nathari. Gai, Nathari ke waruire ethimagwo kuo. We are not that. Oh, Jesus. Watoto wa kindergarten and pre-unit. Pre-unit 2. Sasa tuko na grade 1 CBC. Oh my God. Whew. Sorry. I should write on my walls, all my walls, plus 18. Plus 18. Nisihati watoto. Watoto wako hapa, ninaweza wahati wakuwe shida, itakuwa shida sana kwangu. Children of the 80s, children of the 2000s. I'm so sorry. Mtoto alizaliwa 2000, nilikuwa nimesha. Women like us, we go to Saudi Arabia without a force, without a fuse. We don't even make noise. We go silently.
You who are going to Qatar to work as security guards, to work as waitresses, you normally pay a fee, a small fee. I'm sure your daddy and your mommy can afford. You just tell your mommy you need just $1,000. I'm sure your mommy will give you the money. Once your mommy gives you the money, you have to bring your mommy and your daddy to